Karibu tena katika Siasa za Kanda, na tuna wageni chungu nzima kutoka maeneo mbalimbali katika eneo hili. Na sasa hivi tunaelekea katika mji wa Eldoret ambapo tuna mbunge wa Saboti Bwana Caleb Amisi ambaye anatakiwa vile vile kutueleza iwapo lile bunge linatumika vipi katika kuendeleza demokrasia. Mheshimiwa, hujambo na karibu katika Siasa za Kanda.
Naam, sijambo ndugu, nashukuru.
Naam, ningetaka kujua kutoka kwako, ukiwa mbunge hususan wa upinzani, mmekuwa na maandamano sana na maandamano yanaendelea. Je, hili swala la maandamano tunalihusisha vipi na demokrasia?
Naam, kwanza kabisa nashukuru kwa kunipa hii fursa, na labda kabla sijarejea swala lako, ningependa kuwaambia wananchi ambao wamekuwa na wasiwasi na mimi. Unakumbuka kwamba hivi majuzi nilipigwa ile inaitwa tear gas kwa kimombo
Naam.
katika gari langu wakati wa maandamano ya IEBC ya NASA.
Naam. Ndio.
So nataka kuhakikishia kwamba niko buheri wa afya, niko salama. Wamekuwa na wasiwasi, mbunge wetu aliumia. Nataka niwashukuru kwa kunijali, lakini nataka niwahakikishie niko salama salmini na asante sana. Nikirejelea swala lako na ukumbuke kwamba hii maandamano ambayo inatekelezwa na mrengo wa NASA ni maandamano ya haki, ni maandamano ya kutaka kuendeleza siasa za kidemokrasia na kuweka kiwango cha demokrasia kiwe katika hali ambayo tunafaa hii nchi.
Naam.
Ukikumbuka kwamba tumeweza kupata demokrasia kwa kiwango ambao tunaistahili. Ukiangalia upande wa vyama, tunaona kwamba tuko na vyama, msingi wa vyama iko imesimama. Ukiangalia upande wa kujieleza bila wasiwasi tuko sawa, lakini tukikuja upande wa kupiga kura ndio tunapata shida.
Naam.
Tunakuwa na watu kupiga foleni, wanapiga sawa sawa, lakini ikifika upande wa kupeperusha yale matokeo ndio tunakuwa na vikwazo. Ndio maana tunasema ile jambo ambalo limebaki ni kwamba lilete ngumzo, ni kwamba tutawezesha aje kuendeleza demokrasia yetu ya Kenya kama tutarejea jambo la kupeperusha matokeo. Wananchi wanajitokeza kwa wingi, wanafanya haki yao ya kupiga kura ya kidemokrasia, lakini ifikapo wakati wa kuhesabu na kupeperusha matokeo ndio inakuwa sasa ni kizungumkuti.
Naam.
Hapo ndio mambo inaenda segemnege sasa. Ndio tunataka turekebishe. Tunasema hakuna haja ya wananchi kwenda tena kupiga foleni, jua inawachoma, wengine wananyeshewa, wamama wanakuwa na watoto wadogo, wanapiga foleni kutoka asubuhi hadi jioni. Lakini sasa mtu ambaye anahesabu hiyo matokeo inakuwa kwamba ile kupiga kwako foleni, ile kuumizwa kwa jua na kuvumilia siku mzima ukingojea wakati wako ufike upige kura kwa ule mtu ambao unapenda awe kiongozi wako.
Ndio.
Lakini wale ambao wanasimamia kuhesabu hiyo kura yako inakuwa sasa maoni yote ya kidemokrasia imebaki kwa wale ambao wanahesabu hizo kura. Ndio tunataka tuweke miundo msingi ambao inafaa ilete usawa katika kupeperusha matokeo na kuhesabu matokeo ambao wananchi wamekuwa nayo.
Naam. Naam,
Ndio unaona maana tuko katika barabara tunasema kwamba hata ile kutoa maandamano ni haki ya kisheria, iko katika katiba kwamba wananchi wana uhuru ya kuandamana iwapo wako na tashwishi mahali kuhusu maybe sheria za kidemokrasia, sheria za kuchaguana.
naam. Naam, tumepata.
Na ndio unaona kwamba ile koti ilitoa maamuzi kwamba sheria haikufuatwa katika kuhesabu kura, katika kupeperusha kura. So kwa nini turejee kura na hiyo tume ambayo imefanya yale makosa?
Naam, asante. Naam, Mheshimiwa Caleb, tutarudi kwako baadaye, na kwa sababu hii ni kanda ya nchi nyingi, tunakwenda Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Yeah, asante.
Bwana Byobe Malenga yuko katika sehemu hiyo, tuone kama huko hali iko namna gani kuhusiana na suala hilo la demokrasia, kwa sababu inafikiria uchaguzi wao utafanywa mwaka 2019 ikiwa sijakosea.
Halo Bwana Malenga.
Ndiyo Nabiswa, niko hapa nawafata.
Na hali namna gani kule Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo? Kuna dalili ya uchaguzi kufanyika karibuni ama ni yale makisio ya mwaka 2019?
Kiukweli ni kwamba Nabiswa, kwa sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hamna dalili zozote za kusema kwamba watu wanaweza wakaenda kwenye uchaguzi mwaka huu au mwaka kesho, kwa sababu tume huru ya uchaguzi kwa sasa imeomba siku 504 ili waweze kufanikisha shughuli zote za uchaguzi, na hiyo imeleta utata mwingi baina ya vyama vya mlengo wa upinzani na vyama vya mlengo wa serikali, na hata raia wa kawaida wameanza kuona kwamba matumaini ya uchaguzi huenda usikuwepo hapa mchini, kulingana kwamba kumekuwa vuta ni kuvute, na macho sasa ya wengi yameanza sasa kuelekea kwenye ile transition au serikali ya mpito ambayo inaweza ikaundwa, kutokana kwamba muhula wa Rais Joseph Kabila kama ulivyojua ulimalizika mwaka wa 2016 mwezi Desemba, na sasa hivi ameongoza kutokana na ile mikataba iliyosainiwa baina ya serikali na vyama vya upinzani.
Naam. Naam.
Lakini kwa sasa kwa kweli hakuonekani dalili ya kuwepo na uchaguzi mwaka huu au mwaka kesho.
Naam. Bwana Manyora, hii hali unaionaje ya demokrasia? Kwa mfano Bwana Nape alisema kwamba sisi tunajaribu ni kama tunaweka vigezo vya nchi za magharibi. Unasemaje kuhusiana na?
Amesema kwamba dhana ya demokrasia tuisichanganye changanye na kuijumulisha, kwamba iwapo kuna dhana ya demokrasia kule ya kimagharibi tusilete hapa.
Naam.
Nadhani hapo kidogo amekosea. Demokrasia ni demokrasia, dhana yake ni ile ile, na iwe ni katika nchi za magharibi au iwe ni hapa. Ukitaka kujua demokrasia ni nini, utaifuata mpaka Ugiriki wa karne labda 3-2 kabla ya kuzaliwa kwake Yesu BC. Na tofauti ni kwamba ni dhana yenyewe ni kwamba watu wanapoishi katika nchi fulani wanaweza wanajitawala wao wenyewe. Sasa katika Ugiriki ikawa ni wale ni kina nani hao ambao wana usemi na kuweza kutawala? Ikawa ni mtu mweupe, mtu asiye mtumwa, na ni mwanaume, na ni mwenye mtu hadhi zake kwa hela fulani.
Naam.
Waelewa sasa?
Ndio.
Government by the people for the people. Lakini people ndio ikawa ni nani? Mpaka hata Marekani, mpaka kufikia miaka za hivi juzi, labda wengi hawajui. People ikawa ni mwanaume mweupe hata Marekani. Mpaka chini ya miaka 100 iliyopita.
Kwa hivyo
Mtu mtumwa au mtu mweusi au mwanamke awe ni mzungu hakuwa ni mtu. Sasa ukiingia ndani ya demokrasia, ndio nasema iwe ni magharibi au hapa, ile dhana ni sawa. Lakini miaka tumezopita na historia yetu inatupa kwamba kwanza dhana ya mtu huyo ni nani ambaye anajitawala yeye directly. Na pia watu hawawezi kwenda wote bungeni. Na kule Ugiriki walikuwa ni wachache. Sasa watu ni wengi, mnatuma watu. Kwa hivyo tofauti ambaye labda msemaji yule wa Tanzania angesema ni aina ya serikali mtakayochagua. Sio dhana ya demokrasia. Aina ya serikali kulingana na mazingira yenyu. Waelewa bwana? Kwa mfano Marekani, mfumo wanaotumia wa serikali ni kwamba haiwezekani majimbo mawili makubwa ya Marekani yakatawala Marekani. Kwa mfano jimbo la California na lingine labda kama Texas na labda Florida, na mengine mawili matatu yakashikana na milele daima yakapokezana utawala kama sasa sisi Kenya. Sasa hiyo si dhana ya demokrasia. Dhana bado ipo kwamba ni ule uhuru wa watu kujitawala wenyewe kupitia kwa mifumo ambayo inawezekana. Hiyo ipo. Tofauti ni kwamba je, mtaunda serikali aina gani? Na hiyo serikali mnayounda itatokana na mazingira yenyu. Kwa mfano sasa hapa Kenya tumeanza kuona kwamba, na tusipochunga tutaingia katika hatari, kuna uwezekano wa watu wawili watatu kushikana. Kama sasa bila kuficha, unaona maeneo ya Rift Valley na maeneo ya Mlima Kenya yameshikana na wanasema wako na wabunge wengi, wako na kila kitu.
Naam.
Sasa hii ndio hatari wa Amerika waliepukana naye katika katiba yetu yao. Kwa hivyo labda Wakenya imefika wakati wa kujiuliza, je, leo hii jamii ya Mlima Kenya na jamii ya Rift Valley wanaweza wakashikana Na wakapokezana jinsi walivyopokezana tangu tupate uhuru.
Tubadilishe.
Na kesho, manake ukiangalia kidemografia, Waluya wanaenda kwa kasi sana kwa sababu ambazo zinaeleweka.
Mm.
Hivi karibuni Waluya hawa watawashinda jamii, kwa mfano Wakikuyu walio number 1, wawe ndio wengi zaidi, na washikane na wengine jirani zao kama Wajaluo, washikane na watu Mijikenda, washikane labda na Wakamba. Wao pia wataruhusiwa kutawala nchi miaka 200, hao wengine wakiona. Kwa hivyo haya ndio yanaweza kujadiliwa, lakini sio dhana ya demokrasia.
Naam. Mm. Naam. Abdullahi, unasemaje kuhusiana na hili swala la demokrasia?
Naam, nadhani
Kwa mfano kama DRC hali inaonekana ni mbovu zaidi.
ni mbovu kabisa, yaani mpaka sasa wameshindwa hata kufanya uchaguzi, na kwamba tume kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja na nusu imeshindwa kuja na ratiba ya kuweza kufanikisha uchaguzi.
Mm. Mm. Naam.
Lakini kusema kweli, mara nyingi watu wanapozungumza kuhusu demokrasia wanazungumza kuwa representative representation, wanazungumza kuhusu mada moja tu ya udemokrasia ambayo ni uchaguzi.
Mm.
Demokrasia ni kitu kipana zaidi kuliko hapo, si uchaguzi pekee yake.
Mm. Naam.
Kuna haki ya watu, kuna mambo mengi ambayo yanahusu demokrasia, kuna uendeshaji wa shughuli za serikali, uhaki wa mtu kuweza kufanya kazi.
Ndio.
Kuna mambo mengi sana ambayo yako katika nini, katika demokrasia. Lakini tunapozungumza juu ya udemokrasia ni political representation, yani wanavyosema ni uwakilishaji wa kisiasa.
Naam. Mm.
Huo ndio unajulikana kama udemokrasia peke yake, kwamba mtu unachagua mtu wakati mmoja, alafu demokrasia inakwisha hapo. Hapo ndipo yule mheshimiwa, na ingekuwa bora zaidi pengine ingekuwa pamoja kutoka Tanzania tukajadili haya mambo, kwamba wenyewe wanasema hivi kwamba wanadhibiti haki za mjumbe kuweza kuongea baada ya uchaguzi, kwamba anaweza kwenda tu katika eneo lake la uchaguzi tu ndiko anaweza kuzungumza siasa.
Eneo lake. Mm.
Swali ni kwamba je, akizungumza kwenye redio? Je, akisema ambaye itatanua? Je, akizungumza kwenye television?
Atalijibu hilo kabla afikiria.
Sasa utaweza kudhibiti vipi? Unajua, wakati mwingine kuweka sheria ni kitu kimoja ambacho ni kigumu kama huwezi kuifanikisha hiyo sheria.
Mm. Mm.
Afadhali mara ya kwanza ufikirie hii, kama nikiweka kanuni hii, je, nitaweza kuilinda? Hii ni swali moja. Na swali lingine ambalo tunazo nadhani tunakuwa ni kwamba nchi nyingi, shida kubwa ambayo tunayo katika demokrasia kweli, wakati mwingine hii nchi imekuwa hata wacha katika siasa, angalia katika mashirika ya mpira wanapelekana kotini.
Mm. Mm.
Kweli ni haki, ni demokrasia, lakini litigiousness, yani hali ya kwenda kotini kila wakati, kutaka kuwa kila wakati ni kushtakiana, nafikiri tutafanya kitu kimoja ambacho ni cha zaidi.
Mm.
Na shida iliyoko ni hivi, nchi nyingi ambazo pengine ni za magharibi baadhi yake, ni kwamba kuna ile sheria ambayo imeandikwa, nchi inaendeshwa, kuna na ile sheria ambayo imeandikwa, pia imeandikwa, inaendeshwa na mambo ambayo hayakuandikwa, kwamba kuna adabu na kanuni fulani ambazo watu huzifuata, hukubaliana kabisa.
Mm. Ndio.
Na hata hapa Afrika tumekuwa nazo, kuna jadi na kanuni zetu, kama kuoa, kama wakati wa kama mtu amekufa ameuawa na kabila fulani, watu walikuwa wanatatua matatizo yao kwa mambo fulani ambayo hayakuandikwa, yanajulikana, ya kwenda kuwapa pole ile family kwa njia fulani ambayo mtoto wao amefiliwa, na kuna njia fulani, kuna utaratibu ambao unafuata, haikuandikwa lakini watu wanafuata.
Naam. Mm. Mm.
Shida iliyoko ni kwamba, shida kubwa tulionayo ni kwamba siasa, wanasiasa wametutawala sana. Umenielewa?
Ndio.
Wanasiasa ndio wamekuwa kigezo, kitu kikubwa sana, na kusema kweli mchango wao ni mdogo sana katika maendeleo ya nchi. Ukiangalia watu wengine ambao wanachangia kama wahadhiri wa vyuo vikuu. Unajua Paul, unafahamu kabisa kama nchi za Ulaya hivi watu muhimu kabisa hawaendi katika siasa, hawataki hata siasa, hawataki hata kuwa waziri mkuu. Yeye ni profesa, mtu ambaye anajulikana, yeye ni master of the rolls, ni mkubwa wa mahakama, yeye pengine ni scientist mkubwa sana na ana heshima zake.
Mm.
Shida iliyoko hapa ni kwamba huwezi kuwa mtu mpaka uwe mbunge au uwe katika kitu kingine. Yani ni hili tatizo ambalo tunazo, na kwa sababu pia unajua siasa pia ikahusishwa na utajiri.
Naam. Naam. Tutarejea kwako, tumalizie na Bi Aida kutoka Uganda, wewe unafikiria kwa makadiri yako kwa miaka 5 ijayo, hali ya demokrasia Uganda itakuwa namna gani?
Eneo ni vigumu kuweka makadirio katika hali changamano ambapo mambo mengine hayajakuwa sawa, na kila kunakokucha mambo anuwai yanaibuka, na pale ambapo hakuna maneno yaliyokuwa yalielekezwa sawa, ni vigumu kwa nchi yako kule inakoelekea pale ambapo mambo hayaki sawa.
Naam. Naam.
Sasa mahali tulipo saizi hatuwezi tukajua hali ya nchi ya Uganda miaka 5 ijayo, maanake chochote chaweza kutokea. Huenda unaweza kukadiria nchi nyingine, lakini nchi ya Uganda ni nchi tofauti. Mambo yanabadilika kunakokucha kila siku, kuna kesho na jambo lingine, kwingineko pia kuna kucha na jambo lingine. Wanaingia bungeni pia wanakuja na matakwa yao. Sasa inakuwa ni tofauti kurejelea mtu na bunge ya nini ambacho wanachofikiria na wale wanaoingia na kuleta yale ambao wanafikiria ama ni mema au yataharibu nchi. Kwa kweli ni mambo magumu ya kugusia, kwa sababu kwa hivi sasa tunakadiria, tunajadili katiba. Ni kuna uwezekano kwamba huenda katiba hiyo ikibadilishwa mambo mengine tena yaibuke, huenda isipobadilishwa mambo mengine tena yaibuke. Mambo sasa kama mpira unapocheza, unapofikiria kwamba sasa hivi kutakuwa na goli, kumbe mtu shashinda. Ni vigumu sasa kuanza kukadiria hali ya nchi itakavyokuwa katika miaka 5 ijayo. Huenda akawa kule tunakoenda huwa kuwe kuzuri ama kuwe bovu zaidi. Kwa hivi sasa ni vigumu kwa sababu mambo bado hayajakaa sawa.
Naam.
Rais anasema yeye ni lazima katiba ibadilishwe, umma ni kwamba hatutaki, bunge limechanganyikiwa pia, wakuu wa makanisa wanasema hatukubali. Sasa kila mtu ana hoja yake, kila mtu ana filosofia yake jinsi anavyokadiria mambo. Kwa hivyo msimamo wetu na hali yetu bado ni ngumu, na kule tuelekeapo tunaona bado ni kugumu zaidi.
Naam. Naam. Basi tuelekee Tanzania kwa Bwana Nape Nnauye. Umesikia hawa wachanganuzi wamesema ile dhana ya demokrasia wameichukua kivingine. Sijui una kauli yako kuhusiana na hilo ni gani katika hali ya kumalizia malizia, Mheshimiwa Nape?
Kwanza mimi bado msisitizo wangu ni huo kwamba hata ukiwasikiliza hapo studio wenyewe wanatofautiana kwamba dhana yenyewe hii hivi izungumzweje.
Naam.
Kwa mfano leo Tanzania matokeo ya uchaguzi wa urais hayahojiwi mahakamani, lakini Kenya mnahoji mahakamani na ndio maana uchaguzi mpaka leo haujaisha. Tanzania tuna miaka 5 ya urais, Rwanda wana miaka 7 ya urais. Marekani leo ukitaka kuandamana unapangiwa muda, mahali na unaelekezwa namna ya kufanya. Kuna nchi leo Kenya hapo naona watu wanaandamana, wanaamua wao, twende Mombasa, twende Nairobi, twende huku. Sasa ndio maana nikasema kwa mtazamo wangu mimi nadhani demokrasia ni dhana pana ambayo tukiibinya kwenye siasa peke yake, kwenye mambo fulani fulani peke yake tunaikosea. Na mzee wangu hapo studio amezungumza vizuri sana kwamba sisi wanasiasa tunaipeleka demokrasia kwenye uchaguzi peke yake, lakini kuna mambo mengi zaidi ya uchaguzi. Kuna swala la maamuzi baada ya uchaguzi ukishaisha, tunashiriki vipi, tunatoa vipi maoni yetu, na tunaendeshaje mambo yetu ili tufikie lengo la mafanikio kwa kila mmoja. Na kama alivyoeleza hata huko Ugiriki ilikoanzia, walianza watu wanapiga watu wachache weupe, wanapiga wanaume peke yake, baadaye imekwenda wameongezeka na weusi na wanawake. Kwa hiyo demokrasia yenyewe sio static, ni jambo ambalo ni dhana ambayo inakuwa na kunyumbulika kila siku zinavyokwenda. Ukienda leo nchi za Kiarabu hawafanyi hata uchaguzi, ni mfalme anaendelea na watu wana furaha na maisha yanakwenda. Kwa hiyo nadhani tusilifanye kuwa ni jambo dogo. Mi bado natoa wito kwamba ni wakati mzuri kwa wasomi wa Afrika, wanazuoni kuitafakari dhana ya demokrasia na kuipa mipaka na tafsiri sahihi, ili tunapotaka kuipima basi tuipime tukiwa tunajua mipaka yake ni ipi.
Naam, asante sana. Tuelekee Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Katika kumalizia malizia, Bwana Malenga, sasa Hali wananchi wanabaki katika hali gani?
Nabiswa ni kwamba wananchi kwa sasa hawatarajii iwapo uchaguzi utakuwa, lakini ni majonzi na masikitiko mengi, kwa sababu mpaka sasa wengi walikuwa wakisema kwamba labda njia moja ya kupata suluhu ni uchaguzi, lakini kwa sasa inaonekana kwamba uchaguzi ndio hivyo umekuwa kama kizungumkuti na kitendawili mpaka sasa ambacho hakijapata jibu, na wengi wanakuwa katika hali kwa kweli ya kusikitishwa na namna wananchi na namna wafanya siasa kumradhi wanavyokuwa wakiendesha nchi. Leo utasikia kuna mikataba tumesikilizana, kesho imekuwa hakuna kusikilizana, kesho kutwa imekuwa kwamba ndo hivyo tena. Lakini ni kwamba kiujumla wananchi sasa hawapo tena na uaminifu na upande zote husika.
Tuelekee Eldoret, Bwana mbunge Hamisi, katika kama dakika moja wakati tunamalizia, Bwana Hamisi, lengo lenyu sasa ni nini kwa bunge sasa hivi? Kwa sababu hayo maandamano yamekuwa ni nje ya bunge, lakini mwisho mna katika labda muda mfupi sana unaweza kuelezea kwa kama sekunde 30, mmepangaje kama bunge kuhusiana na swala hilo?
Kwanza kabisa utakumbuka kwamba mrengo wetu tumekuwa tukisusia vikao vya bunge kwa sababu hatujakubaliana na yale mambo ambayo yanaendeshwa kule, lakini ni lazima tutaenda. Asante. Na nakumbuka kwamba kama bado tunaendelea na mambo ya bunge, nataka kuwaeleza kwamba demokrasia haikui kwa siku moja. Hiyo ni kitu ambayo inachukua process, na wezi yagua leo ikatagwa leo ikakuwa leo na ukaienzi siku moja. Ni lazima tuvumilie kwamba demokrasia inachukua muda, na kama taifa la Kenya mimi nafikiria tuko katika hali njema ya kuikuza demokrasia yetu, ni kugeuza tu vipengele fulani ambazo zinaturudisha nyuma, na tukimaliza basi najua tutakuwa katika mstari ya mbele kidemokrasia katika taifa la bara la Afrika.
Lakini pia pamoja na hilo kuna nafasi ya mazungumzo, ile dialogue wanavyosema, mmeweka katika mizani yenyu hayo?
Ni lazima kama kuna jambo ambalo watu wanaweza zungumzia wakaelewana ili taifa lisonge mbele, ni lazima tutazingatia, lakini ni lazima pia tukizingatia hayo pia ule upande mwingine ikubali kwamba taifa ni lazima iheshimu kila mtu na mawazo yake na yale mambo ya mapendekezo yake. Ni taifa ya kila mwana Kenya, na ni hivyo kwamba uzingatie maoni ya kila mtu. Ndio maana sasa tunaweza songa mbele kwa mazungumzo, lakini bila kuzingatia kila mtu ako na maoni yake, basi hatuwezi kuwa na mazungumzo.
Naam, asante sana Bwana Manyora katika ile hali ya
Kwanza lazima nizungumzie, ningependa mbili peke yake, sababu ni lazima nieleze hili dhana ya
mbona unajipa mbili? Nataka kukupa moja.
Kwa profesa dakika 2 ni ndogo sana.
demokrasia. Kabla sijasema, kabla ndio watu waelewe demokrasia tunamaanisha nini, ni aina ya serikali. Kwa mfano, kunaweza kuwa na serikali ambayo ni ya kijeshi, inatawala na watu ambao wamepindua serikali. Unaweza kusema katika serikali kama hiyo, wao ndio kusema na ndio kila kitu.
Naam.
Pia kuna serikali ambazo aina ya nchi ambazo inatawaliwa na mfalme. Kihistoria ilisemekana kwamba mfalme anateuliwa na Mwenyezi Mungu ili kuwatawala waja wake hapa chini.
Naam.
Wale waja hawana usemi. Basi kukaja tofauti na hii serikali ambayo ni ya kidemokrasia, ambaye ni watu wajitawale wenyewe, na kwa sababu wote hawawezi kufika ikulu wakajitawala, au wote hawawezi kuingia kwenye bunge, basi wanachagua viongozi wao.
Naam. Ndio.
Sasa hii sasa ndio hapo tunaanza kushikamana sasa. Tutawachagua kwa njia gani?
Naam.
Hapo lazima tuangalie mazingira yetu na itusaidie tutatumia mfumo upi kuwachagua hawa ambao watatuongoza. Pili, wakati tunakinzana sisi wenyewe, tutakuwa na mahakama ambaye ina uwezo na ambaye haingiliwi na serikali. Waelewa? Na serikali yenyewe inapoanza kazi pia Itafuata sheria ambazo zimeundwa, zimetengenezwa na bunge.
Naam.
Kukawa na hii dhana kwamba kuna kuwa na separation of powers.
Mm.
Hiyo ndio demokrasia.
Naam.
Sasa kukaja na watu hivi sasa, ndio ni mambo dakika mbili. Nafikiri nimebaki moja sasa.
Katika kumalizia.
Kukaja na watu kwa mfano sasa wanasema afadhali amani, tunaweza kuweka demokrasia nyuma kwa minajili ya amani.
Bado.
Huo ukawa ni nasema ni uongo. Manake kama kuna machafuko yanatokana, manake hujafuata misingi ya demokrasia. Ungefuata demokrasia, uchaguzi ungalikuwa wa haki, hakungekuwa na maandamano mjini. Kwa hivyo usianze kutudanganya kwamba afadhali tuweke amani mbele na tuweke mambo ya mali ya watu na biashara mbele. Hapana, wewe ndio umekosea kwa kuchafua misingi ya kidemokrasia.
Naam.
Zamani hapo Moi alipokuwa akisema kwamba tufikirie mambo ya chakula na serikali ipewe nafasi ya kufikiria mambo ya tumbo kwanza ya wananchi.
Mm.
Manake ukileta siasa mingi ya kujua jua hii, serikali itashindwa kuwalisha watu.
Mm. Naam.
Kwa hivyo demokrasia ikawa ni kwamba ifinywe ili serikali, katika kufinywa kule kwa demokrasia, serikali ina uwezo wa kufanya mambo mengine ambayo haingefanya kama ingemulikwa mulikwa kila mahali inafanya nini ambapo inahitaji demokrasia. Haya yote ni ya uongo.
Naam.
Msingi wa demokrasia unasema kwamba tuwe na uhuru wa kufanya mambo fulani kwa mipaka, lakini na watu ambao wanatuongoza watuongoza kwa mipaka, sheria zifuatwe na hakutakuwa na migogoro yoyote.
Naam. Naam. Umezungumza mambo mengi kama cherehani, lakini sawa.
Sawa, umeelewa? Lakini
Naam.
Nimekuelewa.
Katika kumalizia kauli yako ya mwisho.
Mimi kwanza ningependa kutoa hongera kwenu kwa kunichangisha katika hichi kipindi ambacho kumekuwa wewe na wenzako ambao mmeweza kukusanya kutoka Tanzania, mheshimiwa kutoka DRC Congo, kutoka Uganda na kutoka sehemu za Eldoret.
Naam.
Nadhani mmefanya juhudi kubwa sana, na mimi pia nimefurahia kushiriki katika haya mazungumzo ambayo yamekuwepo hapa. Ningependa kugusia jambo moja tu, Paulo, ambalo nafikiri ni muhimu sana tuelewe. Tulipopigania uhuru, tulipigania nini? Tulisema hivi kwamba tunatawaliwa na mgeni. Sisi ni wajakazi na wao ndio watawala. Shida iliyoko ni kwamba katika nchi za Afrika yule mtawala ambaye tulipigana naye bado yuko, hayuko tayari kuwa mtumishi.
Mm.
Anataka kuwa bado bosi tu, anataka kuwa jambazi ambaye anatawala watu. Na hii ni kinyume na katiba, kinyume na udemokrasia.
Naam.
Ni kwamba kwanza ifahamike,
Malizia malizia manake muda.
nadhani muda ni mdogo, nafikiri acha nikomee tu hapo alafu uweze kufunga kipindi, lakini nafikiri tunaweza kuzungumza hili swali kwa muda mrefu sana.
Naam. Naam.
Jambo moja ambalo hulishangaza mwisho kabisa, sentensi ya mwisho, ni kwamba watu ambao wanaharibu nchi za Kiafrika nyingi ni watu ambao wamepata elimu ya juu, ambao wameweza kuwa katika mihadhara.
Mm.
Raia wa kawaida ni mtu mzuri tu, na hata wameweza kusema hivi kwamba hii katiba yetu ya Kenya Wanjiku haielewi, na huku wanasema ni ya Wanjiku.
Naam. Naam.
Sasa tunashindwa kujua, mtu unashindwa kuelewa kitu ambacho ni chako.
Naam.
kumalizia kwa kuwasihi viongozi wetu wakae pamoja ili nchi hii isiingie katika machafuko.
Naam. Asante sana, nimekuwa na wageni ambao wamezungumza kutoka mataifa mbalimbali hapa Kenya. Tumekuwa na Herman Manyora, mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, Bwana Abdullahi ambaye mchambuzi wa masuala ya siasa, Aida Mutenyo amekuwa kule Uganda. Vile vile tumekuwa na Bwana Nape ambaye aliwahi kuwa vile vile waziri katika serikali ya Bwana John Pombe Magufuli, rais wa nchi hiyo. Na kule Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tumekuwa na Bwana Malenga ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi. Hadi wakati mwingine, nashukuru kwa wingi wa shukrani kutazama kipindi cha Siasa za Kanda. Mimi ni Paul Nabiswa.
KTN News. Get the whole story.